Kutapeliwa sio poa.
Hai, inauma sana mzee. Kwa usahau. Ilikuwa naikumbuka hiyo na sitaka kusahau.
Sijui imetokea wapi, sidhani kama ni mtu wa Arusha. Mambo sister,
Poa.
wewe unatokea mkoa gani?
Mi natokea Bukoba.
Ah, Bukoba kule. Nasikia kule kuna madagaa kama yote yani.
Kabisa, uhakika.
Hapa dukani tunaweza tukapata dagaa Bukoba.
Mnaweza. Kitu ambacho sitakaa nikisahau katika maisha yangu ni siku ambayo nilifiwa na mama yangu mzazi miaka 6 iliyopita. Ndio mwaka 2012 tarehe 4 Jumanne saa 4 nilitokea kupoteza mama yangu mzazi. Niliumia sana, nilikaa kama siku 7 hivi bila kula chakula. Kitu kingine ambacho siwezi kukisahau, mwaka jana tena nilimpoteza babangu mzazi.
Nimevalishwa na YY Quality kutoka pande za Sekei. So kama huja order mzigo wako ni 15,000 tu. T-shirt kama hii Believe in Yourself, unapata mzigo wako. Pia kuna namba ambayo inapita hapo chini, unaweza uka contact ukawasiliana naye na anakutumia popote ulipo Tanzania. Urai inakuaje?
Ase shwari kama kawa.
Nimekutimbia maskani nini?
Nashukuru ndugu yangu, nimeona
Naona wewe ulikuwa unafuafua nini?
bi mkubwa tu alikuwa anafuafua, lakini namshukuru Mungu.
Unakaa nyumbani mbona mkubwa hivyo?
Mimi sio kama nimekuja kukaa, wewe umeshindwa kusahau ile tatizo ambalo lilopo sasa hivi la corona.
Ah, okay. Sure. So wewe ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau katika maisha yako?
Ase viko vingi sana hizi. Maana unajua vitu ambavyo mtu huwezi kuisahau ni vingi.
Ndio.
So unajua mzunguko wa maisha, maana wanakwambia maisha ni chembe chembe za furaha na wingi wa huzuni. Sasa mambo yako mengi, kuna masuala ya mapenzi, kuna masuala ya uchumi, ya kisiasa, ya kijamii. Labda nikwambie tu moja ambalo sitaka nisahau, ambalo limenichafua sana. Moja kubwa sasa ni ujio wa corona duniani. Yaani huwezi amini hilo swala ni nyeti sana kwangu na sitokaa nisahau katika maisha yangu mpaka hata niingia kaburini.
Sure, wanaita maswala mtambuka.
Tambuka. Hiyo sio inaita COVID-19 kiukweli. Yaani nikikumbuka wakati ndo tunatangaziwa kuhusu masuala ya wafanyakazi watapunguzwa sijui nini, shule mara zikafungwa. Kwa kweli swala laniumiza hadi leo.
Kwa hiyo unafanya kazi au unasoma?
Mimi niko both, nasoma na wakati huo huo nafanya kazi.
Ah, okay, chuo unamaanisha.
Namaanisha chuo.
Nikasahau no ng'ombe kama 100 hivi na siwezi kusahau. Kuku no kama 200.
Wa kutosha.
Na akipotea mmoja lazima nijue.
Wala lazima niondoke hata na kajogoo nini fresh.
Fresh.
Au sio?
Yeah.
Hem, tuambie kitu gani kingine ambacho wewe huwezi kukisahau, yaani nikikumbuka da niliibiwaga labda nilifanya nini, yaani huwezi kusahau kabisa.
Labda kitu ambacho siwezi kusahau. Nilivyomkutaga manzi yangu yuko na msela fulani hivi. Hapo hiyo siwezi kusahau.
Da, yaani wamemkwara kabisa. Sasa ikawaje master?
Yani nilichukua, yani hiyo ilichukua ugumu kusahau yani.
Da, bana umetisha kinoma mwamba. Haikatai.
Fresh.
Ase pia kuna swala la mahusiano sitaka nisahau. Demu wangu bana akampa msela anitumie message kwamba tuachane. Kwa hiyo alafu kilichotokea mimi nikamchana, nikamwambia kwa sababu mimi na wewe hatukuwa na ndoa, kwa nini usingenitumia tu message uniambie bana ni 1 2 3, ushaona? Akawa amezingua kinyama, yani kiasi kwamba niliumia nafsi kinyama. Unajua hadi ile inaniuma.
Pole sana.
Da, asante. Lakini unafuata pole inasaidia basi.
Okay. Pole sana mwanangu. Au nitakupa hela basi.
Ila haiwezekani. Kwa sababu gani? Haya ni unajua kuna kitu kinaitwa mambo ya nafsi yangu mwenyewe. Kwa hata ukinipa hela, maana hata hela mimi sinazo.
Bana, kumbuka hii hapa ni Daladala TV na kipindi wani ni Siwezi Sahau. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Niambie siwezi sahau yako ya leo kupitia namba hizo hapo unazoziona kwenye screen yako, then kipindi kijacho mimi nazisoma hapa hewani, au sio?